Leo bwana, nipo kwa ajili ya kuonyesha kwamba huwa nakula vizuri na kunywa vizuri. Leo nakunywa vizuri na kula vizuri, msosi huu hapa.
Okay, ni kweli anakula vizuri kama anavyoongea, si kwa ubaya, lakini unywaji wa pombe una madhara makubwa sana. Anachokifanya hapa ni kuchosha utendaji kazi wa figo, kuchosha au vichujio vya figo vishindwe kufanya kazi vizuri, lakini kufanya ini lake liweze kushindwa kuchuja sumu vizuri. Ndio maana sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana ambao wanakuwa na matatizo ya hepatitis B, ini kufeli, lakini pia uvimbe kwenye ini au kuwa na mafuta mengi kwenye ini na mbaya zaidi kuwa na matatizo ya figo kufeli. Mwisho wa siku mtu unashindwa hata cha kufanya, unaanza kufanya dialysis katika umri mdogo sana, lakini pia kupata matatizo ya kisukari na shinikizo la damu. Pombe sio fahari na hakuna kiwango maalum ambacho mtu anaruhusiwa kwenye pombe na ambacho kinaweza kikafanya afya yake iwe nzuri. Tuepuke pombe kwa sababu madhara yake ni makubwa, na tukija kuangalia huko mbeleni anaweza akatuletea matatizo makubwa katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na uzito na magonjwa sugu, sana sana kufeli kwa figo na kufeli kwa ini. Kwa hiyo epuka haya mambo, na kama utahitaji mafunzo zaidi kuweza kujua pombe ina athari gani zaidi, komenti neno niunge kujiunga na grupu letu la mafunzo bure.